Safari ya Mama Samia Marekani, wa Tanzania wanena mazito. Kaa tayari kusikia kile ambacho tumekuandalia. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Naam, karibu sana kutokea kule jijini Milan katika nchi ile ya Italy. Ni nini sasa maoni yako? Maana tumeshuhudia kwa mara ya kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya tano akitoka nje ya bara la Afrika, hasa kufuatia mtangulizi wake ambaye hakutoka nje ya bara la Afrika kwa takriban miaka 5. Nini maoni yako katika hili?
Kwa kipindi cha miaka 6 ya serikali ya awamu ya tano tulishuhudia rais wetu na urais wake ukiokoa mamilioni ya pesa kwa kuto kusafiri kwenda nchi za nje. Moja ya sehemu kubwa ya kuokoa mamilioni ya pesa na gharama za rais na uraisi ni fungu kubwa sana linatumika kwa ajili ya kugharamia safari ya rais na delegation yake yote kwa mpigo. Kwa hiyo rais akisafiri kwa mara moja, ina maana nchi inatumia gharama za kutosha. Pamoja ndio wapiga kura na wananchi wanahitaji fedha hizo, lakini kwa kusafiri kwa rais ni gharama kubwa sana.
Naam, kwa swala la Mheshimiwa Rais kusafiri tu peke yake pamoja na timu yake, delegation yake yote, unadhani ni upotevu wa kiasi gani wa fedha ambao unaweza kupatikana kutokana na safari hiyo?
Katika kipindi cha miaka 6 tumeweza kuokoa mabilioni, sio mamilioni, mabilioni ya pesa kwa rais kubaki ndani ya nchi. Leo hii hatujafikisha hata mwaka mmoja toka awamu ya tano iondoke na awamu ya sita kuingia madarakani. Rais anapoamua kusafiri kwenda nje ya nchi kwa masuala ya kinchi ni haki yake, lakini kwa nchi kama yetu bado tunahitaji gharama za kuwahudumia wananchi.
Unadhani ni maeneo gani ambayo sasa yanaweza kuathirika hasa kutokana na safari ama fedha zinazotumiwa na Mheshimiwa Rais kwa safari za kwenda nje ya bara la Afrika?
Kuna shule nyingi hazina madawati, kuna wananchi wengi hawana maji safi, kuna mambo mengi ya kina mama bado yamesimama, kuna ma standard gauge yanahitaji mapesa. Hizo zote gharama, kama rais angewatuma wawakilishi wake kwa kipindi cha kama miaka 6 iliyopita, tungeweza kuokoa mabilioni ya pesa. Lakini leo hii rais wetu mpendwa ameamua yeye mwenyewe kwenda, ni haki yake, lakini anao wawakilishi. Tumeona awamu ya tano rais alimtumia makamu wa rais ambaye ni yeye mwenyewe kwenda kwenye nchi hizo, kwa sababu gharama makamu wa rais ni tofauti na rais. Tumeona akimtumia waziri mkuu ni tofauti na rais.
Ni hasara kiasi gani ambazo zinaweza kusababishwa hasa katika nyanja ya kiuchumi, lakini pia ni faida kiasi gani ambazo zinaweza zikazalishwa kutokana na safari hizi? Je, unaweza kutueleza japo kwa ufupi?
Leo uchumi tuliokuwa nao ni mdogo, tuna janga kubwa la COVID, kuna watoto hawana madawati, kuna shule hazijulikani, vituo vya afya havina. Leo kwa nini rais wetu asiangalie yote haya, hasa kwa wapiga kura wake, kwa wananchi wake wanyonge wa hali ya chini, na kuamua kwenda Marekani kule ambako wenzetu wameshapiga hatua kubwa?
Watazamaji na wasikilizaji wetu wangependa kujua maoni yako, hasa kutaka kusikia, je, huu ulikuwa ni wakati mwafaka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kusafiri kwenda nje ya bara la Afrika?
Huu nafikiri ulikuwa bado si wakati mwafaka kwa rais wetu kutoka nje ya nchi, kwa sababu yeye bado ndio yuko madarakani, lakini sio jambo la muhimu kabisa kusafiri. Kwa maoni yangu mimi naona kwamba hapa bado hajatutendea haki sisi wa Tanzania. Taifa letu linahitaji kuokoa mabilioni ya pesa kuliko watu wachache kwenda kusafiri nje ya nchi.
Kwa leo naona maoni yangu ni hayo.
Unadhani ni nani sasa anaweza kwenda badala ya yale mambo yanayomhitaji rais na rais mwenyewe kwenda? Je, unadhani kuna mwakilishi mwingine ama wawakilishi wengine ambao wanaweza wakatumwa na kwenda kule na sio yeye kama ambavyo ilivyo sasa?
Unataka shule? Wewe unaitwa nani? Stefano Ndalawa.
Tuna mabalozi tunao, mawaziri tunao, waziri wa mambo ya nje ndio kazi yake.
Okay. Uko darasa la ngapi? Pili. Umeshajua kusoma hapo?
Tumemwona waziri wa mambo ya nje kusafiri.
Ah, okay. Walimu wako wako wapi?
Je, ni lazima rais na urais uondoke nchini kwenda Marekani?
Ndio hao wawili peke yake. Na darasa liko wapi?
Mimi naona hajatutendea haki sisi wa Tanzania.
Ah, hiyo ndo darasa mnakaa mnasoma. Aha.
Hayo ndio maoni yangu.
Naam, ni mdau huyu na ni mfuatiliaji mkubwa sana wa vipindi vyetu vya TanAfrica TV, ambapo na yeye alitoa maoni yake mara baada ya safari ya Mheshimiwa Rais kuelekea kule nchini Marekani.
Madawati mnakaa chini pale. Kwa hiyo unamwambia Mama Samia kwamba unataka shule.
Na basi mimi ni kuombe tu ndugu yangu, popote pale ulipo usisahau kusubscribe, lakini kama una maoni unaweza kutuandikia, na pia tunalo grupu letu la WhatsApp la Friend of TanAfrica, unaweza kujiunga muda wowote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TanAfrica TV. Simon Mzwanda.